Udugu wangu ndio una hakika napokaa hapa?
Anakaa baba shogangu hapa hapa ndo Kashinde anakaa hapa Kashinde.
Sema ukweli. Hebu sogea na wewe bwana.
Kijitu chenyewe kidogo chembamba hatari.
Odi.
Kwani vita?
Kashinde nyendo wewe.
Sio huyu shogangu dada yake.
Mage kwanza nicheke. Sasa sikiza hii dada. Hivi wewe ndio ulikaa ukawa unamshauri mdogo wako awe ana kazi ya kubeba mabwana za watu, si ndio hivyo? Sinakuweza wewe? Eh? Unajua unanifurahisha eh? Alafu mimi sipendagi niwe naongea, unakaa tu unaniangalia tu unaniangalia tu ili iweje? Eh? Sasa sikiza nikwambie, nimekuja hapa kwa jambo hili, kwa jambo moja kwamba mdogo wako akija mkanye aache kutembea na bwana wangu. Hivi udugu wangu huyo Kashinde kanizidi nini?
Shogangu Kashinde haja kuzidi kwa chochote. Kwanza ungemuona chembamba kimbao mbao hicho akieleweka, lakini kitu kidogo ndio kinasumbua mtaa mzima, lakini akieleweki hata kidogo, labda kijidanganya ile rangi yake.
Yaani hapa nimekuja tu kukukanya wewe pamoja na huyo mdogo wako. Na akiendelea kutoka na bwana wangu, ipo siku hapa atakuja kurudi akiwa maiti.
Maiti tena.
Nishamaliza kuongea. Yaani hapo sirudi kuongea zaidi ya hilo. Ama nife mimi au yeye ili wote tukose. Umeelewa? Sijui Kashinde. Kwanza Kashinde ni kimdudu gani labda? Akome kudeti na mpenzi wangu. Mnajishaua kumbe kwenu kwenye kubaya.
La.
Ovyo.
Lakini si ulimpata katika namba yake ile nyingine?
Ndiyo nilimpata, lakini hakunijibu chochote. Sasa sielewi amenielewa au la. Kiukweli nahofia kuipoteza furaha yangu ya milele. Nahisi kabisa siwezi kuishi bila Rashidi. Nipo radhi hata niache shule kwa sababu yake.
Kashinde wewe. Huko unapoelekea sasa mimi sipo. Uache masomo yako kwa sababu ya mapenzi. Acha kufikiria hivyo. Wala usiwaze hicho kitu. Sicho kizuri kabisa.
Hujajua mapenzi vizuri Joan, ila siku ukija ukishikika na ukakamatika ndo utajua nini nilikuwa namaanisha. Mi naomba nikuache.
Hello.
Hivi mwanaume una shida gani? Naona ndio umeamua kwenda kumfuata huyo Kashinde wako. Umeamua kumchagua yeye baada yangu mimi. Sasa mwana kulitafuta, mwana kulipata. Huu moto ulioutafuta utaumaliza. Na ninaenda kumuonyesha huyo binti Kashinde wako.
Hello. Hello. Kaka vipi? Mbona sura yako imepoteza nuru ghafla tu?
Najiona kabisa kuna kitu nimemkosea Mungu wangu. Hii hali inaendelea sio ya kawaida. Nakwambia Joel, niamini mimi.
Kwa nini unasema hivyo Kashinde? Ngoja nikwambie kitu. Unajua sisi binadamu tupo kwa sababu na tutaishi kwa sababu. Na wahenga wanakwambia tutaishi na kuishia. Kwa hiyo usijali, hivi vitu ni vya kupita tu.
Hapana. Kwa nini iwe kwangu mimi tu na isiyo kwa watu wengine? Kwa nini lakini? Nimemkosea kitu gani Mungu wangu mimi? Nimekosa nini? John, natakiwa kuuziba uufa kabla sijajenga ukuta.
We Kashinde. Napita mao nione au?
Nimekuona.
Asi kwa unanipita hivyo?
Wewe unataka nikupiteje?
Haya, unatokea wapi?
Ama kweli dunia ina mambo. Usipoziona hizi basi utaziona zile. Kwa ushakuwa mama mundani, si ndio? Mtu asiende anapoenda kwa sababu yako. Ukitoka tu umeulizwa. Nisikilize we dada, acha kunifuatilia.
Kumbuka mama kaondoka, mimi ndo kaniachia kila kitu. Kwa ni mbele wazifa wa mama na mimi ni dada yako. Na kingine kuna watu wamekuja hapa wametukana, sijui unapita kutembea na wanaume za watu hivyo. Kwa nini ndugu wangu uelimiki wewe?
Wanaume za watu ni wakina nani hao?
Siwajui. Na wamesema hivi watakuja mpaka kuja kukuua.
Kuniua?
Ndio, acha kutembea na wanaume za watu mdogo wangu.
Wanaume za watu kwa mimi malaya? Mimi malaya? Muone kwanza.
Nimekuja hapa kwa sababu yako. Kashinde, unanifanya siishi maisha yangu. Unanifanya naishi kama ndege vile nikiwa angani, si ndio? Ni mara kadhaa nimekwambia kuwa siwezi kuwa na wewe, sikuhitaji na sikupendi. Kashinde, umekuwa tatizo kwenye maisha yangu wewe mwanamke.
Tatizo, sasa tatizo liko wapi hapa?
Oh. Auoni shida iko wapi eh? Auoni ujinga unanifanyia Kashinde? Mimi sikupendi, nielewe.
Nyamaza. Mjusi anakuja, kimbia.